Shukuru Mungu kwa kutupatia uhai kuona siku ya leo. Tumekuwa tukipanga kwa muda, lakini kwa mapenzi yake ametuwezesha kufika hapa leo. Ya pili ni washukuru viongozi wa kanisa kwa kutukubalia tuje hapa kuwasaidia na pia sisi kujisaidia kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. To my leader, the majority leader in the National Assembly, I want to take this opportunity to sincerely thank you for honoring me and for accepting to come and grace this occasion. It should have happened like about 2 weeks ago, but you told me that you had a Founders Day. And true to your word, when you picked this day, you are here and you've kept me updated all through. Governor and my colleague members of parliament, members of the county assembly, viongozi wote ambao wamekuja, na washukuru sana wale wamepata fursa kuja kutusaidia kujenga kanisa hii. This church, you've heard, it broke away from the mother church just about 2015, 2016, thereabout. The mother church is close to my home, the other side of Rapogi. But this is a very ambitious church. And when I came to worship here, I told them that this is our sub-county headquarters. And I want to assure you, Vicar, that this is going to be the best church in this constituency. And I actually challenged them that time that if your dream does not scare you, go back to bed and sleep. Nika lek ni ok moni nindo, tidogi umri gonge. And when we began the dream for this church, with the small, small contributions from the membership of this church, they were saying, we tutafika pale. Today, we are sure when you are here. And na hiyo target nimesikia wakisema, mi naona tunamaliza hii kanisa leo. Sema imeisha hii. Hii imeisha hii. Wangapi wanakubaliana na hii iishe leo? Asante sana. So the first person who honored us here, majority leader, was our former speaker, JB Muturi. And that was mid of our term last parliament. So when I asked him to come and help us grace the fundraiser for us to do this foundation, he graciously accepted and we came here. You were unable to come, but you may not remember, but you had actually sent us your contribution. Kwa hivyo pesa yako iko kwa hii foundation. Mpigie majority leader makofi. The Christian community imeendelea kuchanga changa. Then wakati tumeingia bunge hii, our current speaker, Papa wa Roma mwenyewe was here. Speaker Moses Wetangula amekuja hapa pia ametuchangia, tumefika hapa. Wapi makofi yake? Na leo wewe sasa umekuja kuikamilisha, si ndio? Yeye amekuja sasa, tuifanye namna gani? So tunashukuru sana. And because this also is a church that is hosting our cosmopolitan community within the constituency. Hapa iko jamii ya Wakikuyu, iko wa Maragoli, iko Somali community, iko all sort of communities are here. In fact, the first service kwa hii kanisa in the morning, normally at 7, is normally done in English to accommodate our members here. At the beginning of this year, I think it is the last Sunday of last year, kulikuwa kunanyesha sana asubuhi, na mimi nikatokelezea tu mwenyewe nikakuja hapa kwa kanisa. They did not expect me. And I told them that one of my goals this year is that we must worship in that church. Dong nabiro manyiso kamano. Nabiro ka gokinyi kane ukia nabiro to nawacho ni nyaka walem e kanisa cha. Donge kamano. Because majority leader, even mimi niko na ma dreams kubwa kubwa, I don't want to be prayed for in a small church. Donge kamano. Amba an gi lek madongo dongo ok adwa ni olemna kanisa matin. Adwa ni lemona e kanisa. Ji adi mawacho ni ibiro lemna kanisa maduong'. So we welcome all our guests here today. And I told the community that leo sisi ni kukaribisha wageni. Si ndio? Kwa hivyo wale wageni wote wamefika hapa tumewakaribisha. Kama tuko na siasa yetu ingine kidogo kidogo, we have the rest of the time kuifanya. Leo ile siasa tunafanya ni siasa ya ujenzi ya kanisa. Awacho kusoka wacho.
Ka wan gi siasa moro wanyalo goyo chieng' machielo, lakini kawuono siasa mwagoyo en mar gero od ng'awa. Ji adi mawacho ni kamano e kaka mondo wadhi? Asante sana. So because of time and you know hali ya anga si mzuri, and my leader here came with a chopper. We want to release him so ndio afike pia mapema, and he also has another function in his constituency this afternoon. So watu wengine hata nikikukata usinikasirikie. Hii kanisa iko, unaweza rudi siku ingine useme, si ndio? Na ukikosa kupata microphone, ongea na mfuko. Akia ni winja, kopo ni samoro thuolo komiya ma miyi imoso ji, chieng' moro inyalo yudo, donge kamano? Nikech adwa ni mondo ami jatelo thuolo mondo owach matis kodok. To kok iyudo thuolo e microphone, tinyalo wuoyo gofuko. Donge kamano? Koro pesa ni ema mondo ofweny ni in be ne intiere ka. So the MCAs who are here, hebu wakuje tu hapa mbele, tuwatambulisha tu one by one, hawatazungumza except maybe the host MCA. MCAs wale wamekuja, tafadhali. Tafadhali. Chap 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 chap. Songe tu hapo mbele kidogo. Tuwapigie hawa viongozi makofi. Haraka kidogo. Wewe utasema tu jina, jina, jina. Haleluya.
Haya, asante sana St. Mary's, our Vicar General, the father of this church. I want to take this opportunity to thank you and also thank our guest of honor, one Honorable Kimani Ichung'wah, our governor. Mimi naitwa Mheshimiwa Eunice, mimi ndiye mwakilishi wa wodi hii. Thank you. Thank you, my colleagues. These are members of the Holy Assembly. I want to thank you, my colleagues, for honoring my call. Asante. Mnanisikiza sasa? Asante sana. I want to say that I want to thank my colleagues, members of County Assembly from Migori, for honoring me.